Upande wa upole, hikma, alhuduu, ipi ambayo ilikuwa ni aghlab? Upole. Tayib, kwa nini watu wengi sana wanatumia upande wa shida kuliko upande wa upole? Ha? Kwa maana wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao ashad, au sasa hivi ashad, yani wamezidi sana zaidi. Ndio maana Mtume sallam alikuwa anatumia upole zaidi. Kwa maana Abu Jahal alikuwa mpole, Abu Lahab alikuwa mpole, na sisi tunamwiga nani? Aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, tuseme hii ni sifa ni yake peke yake, sisi tuwe na sifa nyingine ambayo inafanana na mazingira yetu. Majibu kama hayo ambayo yanatuangusha sana. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alimwambia bure hivi hivi, walau kunta fadha ghalidha alqalbi, fadha ni kali sana, ghalidha alqalbi, mgumu wa moyo, swabu wa moyo. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik, lakini alimwambia fa'fu anhum. Afu ni kuvuka makosa yao, kutokuangalia haya makosa unapuuza. Alafu wastaghfir lahum, dua, alimwamrisha aombee dua, istighfar, washawirhum fil amr. Wallahi khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata kama tutakutana na watu wana ugumu kiasi gani, wana ukali kiasi gani, laysa hunaka mithla al-lin, mithla al-lin, ulaini. Sikatai shida inahitajika, Rasul sallallahu alayhi wasallam alitumia, lakini ukijaribu kuangalia shida yake, chini yake kuna msingi wa huruma, sio shida ambayo chini yake tashafi, unataka kuridhisha roho yako na nafsi yako, unataka kuridhisha matamanio yako, kuna chuki nyuma yake, kuna ghair. Rasul sallallahu alaihi wasallam ma kana hakadha, shida yake ilikuwa chini yake, nyuma yake kuna rahma. Kama alivyosema Sheikh Islam bin Taymiyyah, mikono miwili inahitajiana ahyanan, baadhi ya madoa na uchafu unahitaji, kuna ugumu fulani katika kusugua ili uchafu utoke, lakini hawezi mtu akatumia ukali katika kusugua mpaka akakata mikono yake. La, lidhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam kana yughallibu janib al-lin, yughallibu janib ar-rahma. Na utamkuta akiamiliana na aljuhal tofauti akiamiliana na baadhi ya masahaba ambao ni ulama, wakikosea baadhi yao wanatumia kauli kali fulani, lakini hata ukali wake ukali wa huruma, ukali wa mzazi kwa mtoto wake, mwalimu kwa mwanafunzi wake. Nakusudia kwa mwalimu almuallim alaqil, almuallim alaqil unaitwa nani? Sijakusikia vizuri. Asluki, Asyuti, Asyuti, Asyuti.
Allahu akbar! Laiti ungejua alionyesha alivyokuwa Umar. Umar radhiallahu anhu alikuwa akiambiwa ittaqillah anatetemeka. Sasa hivi jaribu kukutana na Abu Zakaria, ukigombana naye mwambie ittaqillah. Sisi tunasema Umar, basi tuwe kama Umar. Mimi na maji ustadh, jazakallah khair. Maji yangu yanatosha, jazakallah khair, ahsanallah ilayk. Umar radhiallahu anhu, kuna mwanamke mmoja siku moja anataja al-Imam Muhammad bin Sa'd al-Basri katika kitabu chake Tabaqat al-Kubra. Siku moja Umar radhiallahu anhu alikuwa anatembea na kijana wake Aslam, akapita akamsikia mwanamke anaambia watoto wake, amebandika sufuria na akatia ndani yake mawe na maji, hakuna chochote. Anabembeleza watoto wake ili wakichoka watalala na njaa, kwa sababu hakuna chakula, hakuna chochote. Na anawaambia subirini, Allah subhanahu wa ta'ala atachukua haki yetu kwa Umar. Umar al-Khalifa akagonga mlango, wewe nani? Mimi ni armala. Sikumbuke alimwambia mimi armala au mjane au mume wake alitoka fi sabilillah katika jihadi akamwacha peke yake. Almuhim, alimwambia Aslam twende. Akachukua, akaenda katika Baitul Mal, akachukua ngano, akachukua mafuta, akachukua, akarudi akampikia yeye na watoto wake. Kisha Umar radhiallahu anhu alipomaliza akala yeye na watoto wake, akamwambia ukiamka kesho asubuhi njoo katika Baitul Mal, utakutana na Umar atakusaidia inshallah. Hamjui kama yeye ni Umar. Kisha akamwambia msamehe Umar, akasema hapana, wallahi wewe ni khairi kuliko Umar, wallahi wewe ni khair kuliko Umar. Umar alikuwa anatembea usiku anaangalia nani muhtajini. Ahyanan ukarimu wako unafunika mapungufu yako. Usijifananie, ukarimu unafunika hata ukali wako, hata kiburi cha mtu hakionekani kama atakuwa ni mkarimu. Lakini shida, ukali, ugumu katika tabia yako, ukikosea hukubali kurudi nyuma, hukubali kutangaza kosa lako, ukinasihiwa hukubali nasaha, ukiambiwa kosa kadha hukubali, hutaki kuwasikiliza watu. Wewe ndo siku zote, wewe ndo, wewe ndo. Ain nahnu min Umar ya akhi. Umar analia, anamwambia Aslam, nibebeshe mafuta, nibebeshe ngano. Akasema ya amira almu'minin, mimi nitabeba kwa niaba ya kwa nani atanibebesha siku ya kiyama dhambi yangu? Alimfuata Hafsa radhiallahu anha mtoto wake, akamwambia ya abati, wewe baba yangu, Waislamu walikusanyika wakanituma kwako kwamba jaribu kubadilisha hii hali ulionayo. Alikuwa na kanzu mbili ndani ya miaka katika utawala wake, kanzu mbili tu. Tena katika baadhi ya riwayat nilizosoma, kanzu moja ndani yake viraka 17. Kuna shekhe anaweza kufanya hivi? Kuna shekhe katika sisi anaweza kutoka bila kupiga pasi? Hawezi. Kanzu mikunja, aibu. Umar alikuwa na viraka 17. Alikuja mtoto wake akamwambia, baba yangu jihurumie, Allah subhanahu wa ta'ala alifungua miji ya Kiislamu na kheri zimejaa, na Waislamu Madina wote hawalalamiki. Waliniambia nije kwako nikwambie jihurumie, jaribu kula vizuri. Alikuwa anakula mkate na mafuta basi. Kuna siku moja walitoka baadhi ya wanajeshi wa Kiislamu kutoka bilad Faris, walifika kwa Umar radhiallahu anhu, walikuja kumtembelea, wakamkuta anatia mkate kwenye maji kwa ajili ya kulainisha mikate yake, alafu anatia kwenye mafuta na kula. Akamwambia karibuni. Asante sana, asante sana. Kisha akanyamaza kidogo, akamwambia nafikiri mimi sijui chakula kizuri hivi, mnaniona mimi nakula hivi, sijui vyakula vizuri? Na vifahamu kuna chakula kinaitwa kadha, kuna chakula kinaitwa kadha, kuna chakula kinaitwa kadha, lakini sitaki kubadilisha njia za wale wawili, njia ya marafiki zangu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr, naviacha kwa ajili ya yaumul qiyama. Almuhimu, alikuja kwake akamwambia Umar, alipomsikiliza mtoto wake Hafsa akamwambia, Umewanasihi watu wako, kaumi yako, na ukanifanya mimi ghish. Unataka mimi nibadilishe sera yangu kwa ajili ya kuwaridhisha watu wako, unanifanya ghish mimi kwa ajili ya watu wako. Mimi nitakuhoji katika maisha yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sio mlikuwa mnakaa miezi mitatu hakuna moto? Mlikuwa mnakula nini? Atamru walma, maji na tende. Mlikuwa mnaishi kadha. Unakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku fulani kwako kadha, siku moja kadha, siku moja kadha, siku moja kadha, akamkumbusha kwa maisha yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akalia, akasema basi niache hivi hivi. Mpaka baadhi ya makhalifa walikuwa wanawaambia watu wao, tafadhalini, wanawaambia mashekhi, wanawaambia maustadhi, watu wa mawaidha, msiwatajie watu sera ya Umar, watatuchukia sisi. Watawala wanakataza raia watu wasisome sera ya Umar na maisha ya Umar. Kwa nini? Kwa sababu ukiwasomea watu sera ya Umar, angalieni kiongozi wenu Amirul Mu'minin. Kwa hiyo farki kubwa sana baina yetu na baina ya Umar. Basi tuwe kama katika ukali wa Umar. Umar hawezi akamdhulumu mtu. Umar alikuwa akikumbushwa kwa qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anashuka haraka. Umar alikuwa anashauriana na masahaba, hawezi akashika namba mbili fil Islam bure hivi hivi, haiwezekani, ila kwa kheri alikuwa ndani ya moyo wake. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikia hatua ya kusema, laiti shaitan angekutana na wewe katika njia, angebadilisha njia nyingine. Basi tuwe kama yeye. Alafu utakuwa mkali, utakuwa na hasira, lakini kuwa kama Umar. Allah tuongoze. Wallahi sisi tuna udhaifu mkubwa sana. Naitwa nani ustadh? Naona umekutizama, umetizama chini. Tulishia wapi? ونؤمن بأن لله تعالى وجها موصوفا بالجلال والإكرام. Kipengele cha mwisho ni hapa, hamweke alama. ونؤمن بأن لله تعالى يدين. أيوة إن شاء الله، جزاكم الله خير. طيب، قال المؤلف رحمه الله تعالى، أنا سمى متنزي الله مرحمه، Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika kitabu chake Aqidatu Ahli Sunnah wal Jamaa, wa nu'minu bi anna lillahi ta'ala aynaini ithnataini haqiqiyataini, tunaamini sisi Ahli Sunnah wal Jamaa ya kwamba Allah mtukufu ana macho mawili, ainaini ithnataini, ithnatain litakid, ni kwa ajili ya kusisitiza hii maana ya ainaini, kwa sababu alainain ni muthanna, fathnatain litakid. Haqiqiyataini, kwa nini alisema haqiqiyataini? Ni mukhalafatan lilmu'tazila walashaira walkullabiyya walmaturidiyya, kwa sababu waljahmiya kadhalika. Ama aljahmiya hao ndio wanakanusha 100 kwa 100. Almu'tazila almuawwila wanasema ainain, wanaitafsiri alainain lillahi subhanahu wa ta'ala bilmuraqaba, uchunguzi na ufuatiliaji. Idhan hadha tahrif, wanabadilisha maana, wanasema majazi. Nini maana yake majazi? Kinyume cha alhaqiqa. Sisi tunasema haqiqatan, ana macho mawili kwa uhakika, lakini yanafanana na dhati yake, utukufu wake, yanalingana na adhama yake subhanahu wa ta'ala, hayafanani na sifa ya viumbe, kwa sababu laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Wallahu subhanahu wa ta'ala yara bibasarin, yara anaona, bibasar kwa macho, Tofauti na Aljahmiya, yaquluna anaona lakini bila macho, samiun bila sam'in. Allah aliwakadhibisha, aliwaambia laysa kamithlihi shay'un wa huwa msije mkakanusha sifa yangu, mimi sina mfano wangu, ninasikia na ninaona. Haqiqiyataini zikoje? La naarif. Kaifia yake si kazi yetu, ni ghaib, na sisi tunakumbushana daiman. Kwa riwaya ya Imam Malik alipofuatwa na yule mzushi akamwambia, ya Aba Abdillah, alipomuuliza an alistiwa, ma alistiwa au an alistiwa, qala alistiwa ma'lum, arrahmanu ala alarshi istawa, istawa yuko juu ya alarsh, maana inajulikana, alistiwau ma'lum, walkayf majhul, na kaifia namna ya alistiwa jinsi alivyokuwa juu ya alarsh haifahamiki, haijulikani, ni ghaib. Wa hadha mimma istathara Allah bihi fi ilmi alghaib indah, fala yajuzu الدخول فيه ولا التحدث فيه ولا إلا بدليل، hakuna dalil katika hilo, ni ghaib. Qala الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب، kuyamini أن الله على العرش استوى لازم لازم lazima ukubali, kwa sababu Allah amethibitisha kuwa yeye arrahmanu ala al-arshi istawa. Al-imanu bihi wajib, was-su'alu anhu, ulizia kaifa bid'a. Kwa nini bid'a? Kwa sababu salaf as-salih lam yasalu an al-kayf, walikuwa wanasema sami'na wa ata'na, walikuwa wanasoma al-asma wa sifat, majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa zake, wayusallimu taslima. Fala wa rabbik la yu'minun, hawataamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe kuwa hakimu katika yale yaliyotokea baina yao, min alkhilaf wa min alikhtilaf, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kwa hiyo salaf salih waja wema waliotangulia walikuwa hawapati taabu katika nafsi zao juu ya yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyapokea kutoka kwa Allah jalla wa azza, wayusallimu taslima, na wanajisalimisha taslim iliyokamilika, id'an isiyokuwa na mfano. Faradhiyallahu anhum, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala radhiya anhum. Nasalu Allah an yaj'alana minhum wa ma'ahum wa fihim, an yarda anna kama radhiya anhum. Liqawlihi ta'ala, akimwambia Musa au Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Anamwambia nani, Musa au Nuh? Mimi nasema Nuh, na wewe unasema subiri ustadhi, namuuliza ndugu yako katika imani, ndugu yako fillah, ndugu yako katika kusoma, usichukue nafasi yake bila idhini yake. Ana uwezo wa kujibu, ana uwezo wa kusema naam, ana uwezo wa kusema la, ana uwezo wa kusema Allahu a'lam. Usichukue nafasi yake, haki yake. Unatoa ruhusa wewe, mtu anajibu kwa niaba yako, huruhusu. Unakuja kumpa taarifa hapa, unatosha. Unatosha. Ehe, nani mliokusudia kwa hii aya wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina? Sheikh nani? Nuh. Nuh au Nuh? Mimi nasikia Nuh. Ustadh, hafidh alquran ni mtu ambaye anasoma Quran kama wewe, dai. Haitakiwi, lazima hurufu zitoke katika makhariji zake, an-nun wal-waw wal Nuh. Hayasema lakini ukisema Nuh la. Wasna'il fulka, utengeneze jahazi, biayunina, chini ya uangalizi wetu au macho yetu. Allah yaqul biayunina, chini ya uangalizi wetu au macho yetu. Anta ash'ari, ahli sunna.
Nasema jadala tu. Ahlu sunna wal jamaa yuthbituna al-asl, wanathibitisha al-asl, alafu hakuna tabu ukileta lazim. Nilitaja swala hilo juzi juzi, la budda min ithbat al-asl, thibitisha al-asl, alafu ukitoka kwa uangalizi wetu, kwa utizami wetu, kwa wa ila akhiri, katika maana zingine ambazo zinaingia katika macho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna tabu. Lakini unaiacha al-asl, unaiacha sifa, unaikimbilia al-maana wal-lazim. Al-lazim la, hadhihi ash'ariyya. Wasna'u al-fulka, anamwambia atengeneze jahazi au meli au chini ya macho yake. Tunathibitisha al-asl ili wajue al-Mu'tazila kwamba sisi salafiyun ala al-jadda. Katika hii swala sisi tunathibitisha anna lillah subhanahu wa ta'ala, anna lillahi aynan. Wasna'i al-fulka bi'ayunina wa wahyina. Hapa imeeleweka ustadh? A'yunina hapa sio jamaa, hapa jamaa au sio jamaa? Mufradi yake a'yun jamaa, mufradi yake ainun moja, wal a'yun nyingi. Tayib, bidayatu aljam' ni ngapi? Aljam' inaanzia kwa idadi gani? Sita? La. Nne? Ngapi? Tatu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana macho mangapi? Hujui, sema Allahu a'lam. Sabri, njoo njoo hapa. Yaani tunaligusa swala hili kwa sababu unaweza ukaletewa shubha fulani, challenge fulani. Mbona wewe mnasema mnathibitisha lillahi subhanahu wa ta'ala ainain, au sio? Ahli sunna walisema aljamaa, tunasema lillahi ainaini haqiqiyataini, alafu aya anasema biayunina. Kwa hiyo aljam'i inaanzia kwa tatu. Tayib, kwa hiyo idadi ni matatu, ila una hii aya unaipeleka vipi? Unaiweka sawa? Unaitafsiri vipi?
Kama alivyosema mwenyewe Allah.
Tayib, lazima uweke wazi kwa sababu dalili za kisheria hazigongani. Sawa? Wewe unasema Allah subhanahu wa ta'ala ana macho mawili. Ahlus sunna wal jamaa wote wanaitakidi kwamba Allah ana macho mawili na hafanani na waja wake katika hii sifa, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Lakini mangapi? Mawili. Al-aya anasema wasna'il fulka bi'ayunina, na wewe unasema al-jam'i inaanzia kwa tatu. Ayunina, kwa macho yetu. Macho mangapi? Matatu, kwa mujibu wa kauli yako. Macho, vichwa vimedondoka chini. Nimeangalia hivi naona watu Sabri, unajibu au huna? Basi sema Allahu alam, upumzishe. Taha, simama hapa hapa hapa. Wewe sauti yako inasikika kila siku unasalisha hapa, wala hakuna haja ya kauli Ibn Abbas. Aljam'i inaanza kwa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa in ta'ifatani, taifa na taifa, taifatani min almu'minina, miongoni mwa waumini. Alafu akasema iqtatalu, alwaw waw aljamaa. Hapa mzushi hana jibu. Aljama hadha wahid. Athani, alquran inaeleweka kwa njia gani? Kwa njia hao ambao alquran imeshuka juu yao, wasahaba, Ibn Abbas wasalaf wote wanathibitisha. Asante akhi, Allah yaftah alaina wa alaykum. Naam, hadha tafsir. Tafsir akhar, Mfano wake hii aya, mfano wa kauli Allah tabaraka wa taala, inna nahnu. Hivi Ustadh Abdullah, Allah tabaraka wa taala anasema inna nahnu nazzalna dhikra, na katika suratul Ikhlas anasema qul huwa Allahu ahad. Vipi katika suratul Ikhlas anasema yeye ni mmoja, na katika hii aya anasema hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an? Wakasema ulama, maksudio ya inna nahnu ay ta'dhim, Allah tabaraka wa taala hapa anajitukuza sisi, lakini almurad ni yeye. Wewe mfano wako wewe kama utakuwa ni ustadhi, mwalimu, unasimamia wanafunzi wako, utasema sisi tutawashughulikia hao. Unakusudia si wewe? Unasema sisi tumepanga. Ahyana almalik au mfalme au rais anasema sisi tutawapa, sisi, almurad huwa hakuna ishkali. Wasna'i alfulka bi'ayunina, yani Allah subhanahu wa ta'ala anajitukuza. Walaysa alqasd ta'addud aldhawat au aljam' ambayo kharij an almaana الصحيح, la. Ma sha Allah tabaraka Allah, chini ya macho yetu na amri yetu au wahi wetu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح مسلم عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم alipotaja sifa za Allah tabaraka wa taala au miongoni mwa sifa zake, qala hijabuhu an-nur, hijabu iliyopo baina yetu sisi viumbe na baina ya Allah jalla wa ala, pazia liliyopo baina yetu na baina Allah jalla wa ala ni nur, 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 hijabuhu an-nur. Law kashafahu, laiti au lau angeliondosha lile hijab, ile hijab afwan, au lile pazia, qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la ahraqat subuhatu wajhihi, lile pazia lingetolewa, subuhat, utukufu wa uso wa Allah na nuru ambazo inatoka katika uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lugha ngumu sana hapa, lazima uwe makini sana kwa sababu unazungumzia sifa za Allah, kwa hiyo maneno yanachaguliwa. Yani nur ambayo inatoka katika uso wake subhanahu wa ta'ala na bahaa, azama, utukufu ambao unatoka katika uso wake ungetuathiri sisi, ungetumaliza sisi wote, ungetuunguza sisi wote kutokana na ukali wake subhanahu wa ta'ala, azama yake libahaa. Qala la ahraqat subuhat wajhihi. Imeeleweka nini maana yake subuhat? An-nur wal-azama ya uso wake, ile nuru ambayo inatoka katika, inamulika katika uso wake subhanahu wa ta'ala, ile nuru peke yake ingetosha katika qala la ahraqat, yani ingeunguza mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, kila anachoangalia subhanahu wa ta'ala katika viumbe ingeungua. Ikiishia sehemu fulani, ikitizama sehemu fulani ingeungua kutokana na nuru ya Allah, ya uso wa Allah tabaraka wa taala. Walakin yeye subhanahu wa ta'ala aliweka pazia baina yetu na baina yake. Na Musa alayhi salam alipomuomba, qala rabbi arini, e Mola nipe ruhusa, niruhusu nikuangalie, arini anzur ilayk, qala lan tarani. Wanafi linafi ar-ru'ya fi dunya, sio kama anasema Az-Zamakhshari al-Mu'tazili na wafuasi wake na waliokuwa kabla yake min al-Mu'tazila, ni nafi litabid, ya kwamba hutaniona moja kwa moja abada al-abidin wa amada al-amidin. La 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 la, laiti ingekuwa hutaniona moja kwa moja asingemwambia unzur ila al-jabal, lakini kwa sababu hii ru'ya ni kuto kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ni fi dunya tu, hutaniona duniani. Na akamwambia Ukitaka kuniangalia jaribu kuangalia mlima. Fatajalla rabbuhu liljabal, Allah tabarak wa taala kwa utukufu wake na adhama yake akajitokeza kwa mlima. Mlima, binadamu ni nini mbele ya mlima? Si kitu. Mlima ukaporomoka. Musa alayhi salam alipoona mlima unaporomoka kama vumbi, mchanga ukidondoka chini, yeye mwenyewe akapoteza fahamu na akili yake imetoka, akaanguka. Ikiwa wewe Musa alayhi salam ulishindwa kuona mlima, hukuweza kubaki katika uimara wako na nguvu zako na akili yako kaanguka, vipi kwa kumuona Allah fi dunya? La yumkin dhalik. Lan tarani walakin انظر ila aljabal, aljabal jabali, fa in istaqarra makanahu hadha aljabal, huu mlima ukibaki katika sehemu yake, fasawfa tarani, basi utaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, alipojitokeza Allah mbele ya mlima, kharra Musa sa'iqa. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Au nakosea maustadh? Nimekosea? Nimepatia? Shauri yako. Ashahid fi al-akhirah la si kama fi dunya. Fi al-akhirah Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, yughayyiru al-ahwal. Qala subhanahu wa ta'ala yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Al-ardh hii inabadilika tofauti na al-ardhi ilikuwa fi dunya, kadhalika as-samawat. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat ila akhir al-ayat. Kadhalik sisi tulisoma mara nyingi, tulitaja anna ahwal ad-dunya takhtalifu an ahwal al-akhirah. Hukumbuki au hujawahi kusikia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna lilmu'mini fil janna shajara ismuha tuba. Almu'min ndani ya pepo atapewa jina lake Tuba. Yasiru ar-rakibu au yasiru الجواد المضمر تحت ظلها 100 عام لا يقطعها. Au kama ilivyokuja katika alhadith, farasi yenye kasi kubwa, mwendo mkubwa sana, anatembea chini ya kivuli chake miaka 100, hasikii mwisho wake. Mti mmoja. Kwa hivyo yule ambaye ana miti 1000, kwa sababu imekuja fi alhadith kusema la hawla wala quwwata illa billah, unapewa mti fil janna. Tayib, yule alisema la hawla wala quwwata illa billah mara 10,000 katika maisha yake, ana miti mingapi? 10,000. Tayib, nafasi yake, kwa maana halu aljanna haifanani na halu dunya. Tulishai kutaja hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dirsu alkafiri fi an-nar kajabali Uhud, jino la kafiri ndani ya mdomo wake ndani ya jahannam ukubwa wake ni sawa sawa na mlima wa Uhud. Jaribu kufikiria hapa duniani kwa akili yako ya kidunia, je, jino litakaa vipi katika mdomo na mdomo utakaa vipi? Kiakili inawezekana? La yumkin dhalik. Alaysa nahnu tunaambiwa fi sunna, yani anna almu'min akiwekwa katika kaburi lake na akishazikwa watu wake wakishaondoka wanamjia, au hata kabla hawajaondoka wale malaika wawili wanamjia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayujlisanihi, wanamkalisha katika kaburi lake. Kiakili ya dunia, kwa akili ya dunia watamkalisha vipi? Na sisi tumeweka mbao, tumeweka matofali, tumeshusha mchanga juu yake, atakaa vipi? Na nafasi yenyewe inalingana na mwili wake tu. Fakaifa yujlisunahu, vipi watamkalisha kwa akili ya dunia? Idhan wanasema ahlul ilm, mambo ya dunia hayalinganishwi kwa mambo ya al-akhirah. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil janna, siku ya Ijumaa kuna soko linaitwa yawm suq al-jum'a, soko la Ijumaa.
Wanakwenda watu katika lile soko ahlul janna, ja'alana Allahu minhum. Kuna viti, kuna manabir min nur, kuna vitanda vimeandaliwa kwa ajili yao. Nasalullah an yarzuqana min fadlihi ajma'in, nasi asimnyime hata mmoja katika sisi. Wakienda katika soko aljumua, wanakaa katika vile vitanda, katika vile viti, kila mmoja ameshika katika sehemu yake, wanamsubiri Allah subhanahu wa ta'ala ajitokeze. Mara anajitokeza subhanahu wa ta'ala kwa sura yake, kwa dhati yake, kila mmoja anamtizama. Qala subhanahu wa ta'ala, alipotaja sifatu aljanna, qala lahum ma yashauna fiha, watapewa wanachotaka fil janna. Waladaina, qala Ibn Abbas almazid ni kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sehemu. Almazid, watapewa ziada juu yake. Hii ziada ni kumuona Allah, na ndio maana watakaporudi katika majumba yao, wakikutana na wake zao, wataambia wallahi laqad izdadtum jamala, mmeongezeka jamal na uzuri juu ya uzuri. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala fil janna. Sasa wale ambao wamejenga itikadi haonekani, haifai, haram, tutasema sawa, hamtamuona na insha Allah msimuone fil akhirah biidhnillah, hamtamuona. Sisi tunataka kumuona, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ladhata an-nazar ila wajhihi al-karim. Nyinyi basi msimuone, sawa. Alhamdulillah ala aqidati ahli sunna wal jamaa, itikadi ambayo inakubaliana na al-Quran, inakubaliana na sunna, inakubaliana na al-aql, na vile vile fitra, umbile. Hivi inawezekana kiakili an yakuna Allah subhanahu wa ta'ala ni khaliq, muumbaji. Unajua binadamu ambaye hana macho, kamil au naqis? Naqis, ana mapungufu, ana jicho moja chongo, naqis au kamil? Ana naqs, ana mapungufu. Tayib, Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala anasema ya Allah, inaanzaje ile aya fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika umbile lilikuwa zuri lililokamilika, katika ukamilifu wake kuwa na macho mawili. Na tutakuja kuisoma sasa hivi hadithi nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ad-dajjala, chongo, hakika dajjal a'war, ana jicho moja. Wa inna rabbakum laysa, na hakika mola wenu si a'war. Nini maana yake? Al-a'war mwenye jicho moja, chongo. Wa rabbakum laysa, kwa maana ana macho. Hadhihi sirru al-mas'ala inda ahli sunna wal jamaa. Kwa ajili ya hii hadith sisi tunasema lillahi ainaini haqiqiyataini wa rabbakum laysa bi'awar. Tukapata sisi maarifa na tukaelewa kwamba Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala ana macho mawili. Je, tutakuwa tumekosea? Sisi ni afdal kwa sababu sisi tulisimama aliposimama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliposimama masahaba wake. Ustadhi, usisinzie darasani, haitakiwi kusinzia darasani. Tafadhali na kuomba kwa hisani yako. Bismillah, alhamdulillah. Kwa hiyo haijuzu kuitafsiri arru'ya, kuona, au al-ain bil-ilm. Al-Mu'tazila wanasema al-ilm maana yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tengeneza, alipomwambia Nuh tengeneza hili jahazi au meli chini ya elimu yetu. Hadha tahrif, ni kubadilisha maana, ni kupotosha kabisa. La, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Laiti ingekuwa maana alilmu, angemwambia Musa wasna'il fulka bi'ilmina. Ha, kwa nini hajasema bi'ilmina?
Alisema biayunina, bila shak Allah subhanahu wa ta'ala takallama bilughatin yafhamuha almu'minun, kwa lugha ambayo inafahamika kwa almu'minin. Sasa kama wewe hujaelewa maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maksudio yake, jaribu kuchunguza imani yako. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. وأجمع أهل السنة على أن العينين اثنتان، ولكبليانا ولوفقيان أهل السنة wote tangu zama za Muhammad alayhi salatu wassalam ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka siku ya kiyama, anna lillahi 'aynaini haqiqiyataini taliqu bijalalihi wa 'azamatihi, na hafanani na viumbe wake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. ويؤيده قول النبي صلى الله عليه وسلم في الدجال، inatia nguvu hii maana kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja Dajjal, innahu a'war, hakika yeye ni chongo, wa inna rabbakum laysa bi'awar, na hakika Mola wenu si chongo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala, tunaamini ya kwamba Allah mtukufu la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. La tudrikuhu, yani hayadiriki macho, hayamdiriki Allah subhanahu wa ta'ala, wala uhakika wake, uhalisia wake. La hatta fi aljanna la tudrikuhu al-absar fi dunya, maana yake hayatamwona. Wa fi al-akhirah, fi aljanna, au wakimwona fi al-akhirah pia hayawezi yakamfanya ihata Allah, yakamzunguka Allah, yakamjua kwa uhalisia wake na ukubwa wake na utukufu wake. La. Kwa nini? Kutokana na udhaifu wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia sisi ni mipaka. Kwa hiyo wakimwangalia siku ya kiyama wanamtizama kwa kiwango ambacho atawapa Allah subhanahu wa ta'ala na kiasi ambacho watajaliwa basi. لأن الله ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. La tudrikuhu al-absar. Al-Mu'tazila walitafsiri la tudrikuhu, maana yake al-absar hazimuoni, macho hayamuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana itikadi ya ahli sunna wal jamaa waliposema Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya kiyama, katika itikadi yao ni batil kwa ajili ya hii aya. Lakini alahadith wao wamezitupa zote hizi ahadith. Hadithi yote inatofautiana akili yako na fikra yako. Hii hadithi imma muawwal au dhaif au batil, imma uibadilishe, tafuta leta tafsiri nyingine ambayo inakaa sawa na fikra yako, au ibatilishe hii hadithi, hata kama fi al-Bukhari, hata kama katika Sahih Muslim. Lidhalik kuna zindiki mmoja, ni jina lake limenitoka, Ma'bad al-Juhani au Ahmad ibn Abi Duad, yani sikumbuki, au Bishr al-Marisi. Asilimia kubwa sasa hivi katika kumbu zangu Bishr al-Marisi, Allahu alam nani katika hao watatu alikuwa alipoisoma hadithi bin Mas'ud fi al-Qadar, adhun Ma'bad al-Juhani, yani sina uhakika sasa hivi, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli al-janna hatta ma yakun bainahu wa baina illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli al-janna hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Qala wadidtu, nilitamani. La, alisema kwa ibara ilishai kuitaja hapa, insha Allah wiki ijayo nitakuja nayo. Alisema kwa nini Laiti, anasema laiti ningekutana na Mtume Muhammad au ningekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningemwambia kwa nini unaichukua unaitamka hii kauli. Na ningekutana na Jibril alayhi salam, ningemwambia ulikuwa huna haki ya kutuletea kauli kama hiyo. Na ningekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ningemwambia si ahadi iliyokuwa baina yetu na baina yako kwa ajili ya hii hadithi. Haulai zanadiqa, haulai far, haulai kuffar, haulai malahida, wamekuja kwa ajili ya kuharibu Uislamu na wakapata madhehebu mabaya kama hayo ni kama njia. Wa illa hum la hum hawla al-imani billah wala bil yawm al-akhir, hawako katika kumwamini Allah wala siku ya mwisho. Qalu la tudrikuhu al-absar. Kwa nini? Anakuambia Ibni Adam ni dhaif, macho yake wewe angalia, ukiwa unaangalia mbali si rahisi kumjua huyu mtu kwa mbali, huyu ni kadha au kadha. Alafu hasatan wanadamu wanatofautiana, baadhi yao macho yao hayana nguvu na wengine macho yao. Alafu hivi jaribu kuangalia katika science, ukijaribu kuangalia duara la jua, angalia nyunzi yake na ukali wake na alafu jaribu kutizama dakika moja tu, utashindwa kuliona lile duara vizuri. Na hili duara ni kiumbe vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni nuru samawati wal ardh? Ukijaribu kumwangalia basi utakosa macho yako. Na ndio maana Musa alishindwa, mlima ulishindwa kudumu na kubaki katika uimara wake na nguvu zake kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa sisi wanadamu? Kwa sababu haiwezekani. Basi ndio dalili zao. Lakini ahlu sunna wal jamaa la, wanatumia kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadhira, na wanatumia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar laylata albadr hal tudammuna fi ru'yatihi au hal tadammuna fi ru'yatihi. Na adila mbalimbali zimethibiti imma fi alquran au fi sunna, na vile vile katika maneno ya waja wema waliotangulia. Alhamdulillah, itikadi yetu hana shaka wala hana mushkil, tuna raha na tumefurahi, tuna furaha juu ya itikadi yetu na tumeridhika kwa itikadi yetu ambayo tumeichukua kwa ahli sunna wal jamaa. Sasa nyinyi endelee na falsafa zenu za Kiyahudi hizi, wallahu almusta'an. Wa huwa yudriku al-absar, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anazidiriki absari zote, anazijua, anazitizama, anajua uhalisia wake na uhakika wake na ndani yake, tofauti na binadamu. Al-aks ni aks. Wa huwa al-latif. Al-latif ni mjuzi kwa mambo ya siri, kwa mambo yasiyojulikana, yasiyoonekana. Al-latif hii ni maana. Maana nyingine ni mpole, lakini almurad hapa ni tafsiri hayo niliyotaja sasa hivi. Al-latif ay al-alim bidaqaiq al-umur wa sarairiha, ni mjuzi kwa mambo yalikuwa ni madogo sana, mambo ambayo haionekani kwa macho. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwayo au nayo. Al-khabir ni mwenye kujua habari zote. Wa nu'minu bi anna al-mu'minina, na tunaamini ya kwamba waumini yarauna rabbahum. Ustadh, hatujasikia alhamdulillah. Ukisema kwa sauti kubwa atashmiti inazidi, thawabu inaongezeka. Lakini ukisema alhamdulillah, ukisikia huyo utasema huyo peke yake arhamukallah. Man yuridillahu bi khairan yufaqihuhu fi din. Tunaamini ya kwamba almu'minin, waumini, yarauna rabbahum yawma alqiyama, watamuona Mola wao siku ya kiyama. Siku ya kiyama. Ustadh, wewe ni mwanafunzi? Umevaa kofia nyeusi. Ni mwanafunzi ha? Naomba swali, simama.
Njoo, njoo. Unakaa nyuma ya nguzo. Kitabu chako, chukua kitabu, njoo hapa, njoo hapa, chukua kitabu. Kuna mwingine hapa katikati nyuma ya nguzo amejificha, hatumuoni. Kaa hapa, hapa ndio sehemu nzuri. Niambie ukweli, hapa au nyuma ya nguzo? Nifurahi? Naona nifurahi sana. Wujuhu yawma idhin nadira, wujuhun nyuso siku ya kiyama, yawma idh, yani fi yaumi alqiyama, zitakuwa nadira, zina nuru, zina bahaa, zina utukufu fulani kwa ajili ya iman. Ila rabbiha, ila kuelekea. Wujuh, mimi nikisema aliniangalia kwa uso wake, wewe ustadhi Sabri utaelewa nini? Alinitizama kwa uso wake hivi, nini maana yake? Maana yake aliniangalia kwa macho. Sasa unaonaje? Almu'tazila wanasema hapana, hakuna maana hapa ya macho. Wayaquluni dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun, yani nyuso za waumini kwanza zitakuwa na zitang'aa na zitakuwa na nuru, na vile vile zitaelekea kwa Allah, zitamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, je, uso ambao hauna macho unaona? La. Tayib, nini maana yake ila rabbiha nadhira? An-nadhar ni kuangalia. Qalu la, an-nadhar yati, inakuja bimaana al-intidhar, kwa maana ya kusubiri. Sisi tutawaambia al-intidhar ni sabrun, wasabr ndani ya kitabu fulani juu ya qalbu almu'min, walmu'min ana hamu ya kumuona Mola wake na Mola wake amemruhusu amuone. Sasa ukisema subiri ni taabu fulani, waljanna hakuna ndani yake taabu. Wazi? Laysa fil janna ana, lahum ma yashauna fiha. Tayib, wewe ukiniambia nimwangalie, nimtizame, nimsubiri Allah mpaka subiri, yani tabu. Hadha almaana, hii tafsiri yao haifanani kabisa, haikubaliani na adilla za alquran wa sunna zilizokuja fi alquran wa sunna. Kauli batili hiyo, haiwezekani. Alafu pia nikisema angalia kwa ila fulani, je, wewe utaelewa nini? Nikikwambia angalia ila fulan kwa fulan, wewe utaelewa msubiri fulan? Ha? Yukhalifu al-aql wa yukhalifu al-urf, hata utamaduni unakataa tafsiri yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja ila almu'minun, wote wameelewa wujuhun yawma idhin fil akhirah fil janna, zinang'aa, zina nur, zina bahaa, zina uzuri. Ila rabbiha, kwa mola wake, nadhira. Almu'minun wote wameelewa kwamba almaqsud ni kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah katika fadhila zake. Jirani yangu nakaa naye Kigamboni, kwenye dirisha anasinzia. Simama suali. Jirani yangu tutakaa Kigamboni pamoja, simama kwako. Swali dogo kwa ajili ya kufukuza usingizi. Nini hukumu ya usingizi ndani ya darsa? Wajib, mustahab, makruh, haram? Makruh. Tafadhal. Tafadhal. Ahsant. Inatosha. Unataka ziada swali lingine?
Basi natosha, tafadhali. Al-adhan mbaki dakika ngapi na al-adhan? Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala, tunaamini ya kwamba Allah mtukufu la mithla lah, hana mfano wake, likamali sifatihi, kwa ajili ya ukamilifu wa sifa zake, kwa ajili ya ukamilifu wa sifa zake. Ni miongoni mwa utaratibu wa ulama, utaratibu wa ahli sunna wal jamaa, wakikanusha sifa, wakikana sifa fulani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataja kinyume chake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Nafi, alafu nathibitisha ukamilifu wa kinyume. Qala hapa anasema la mithla lahu, hana mfano wake, kwa ajili ya ukamilifu wa sifa zake, sifatihi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Na yeye subhanahu mwenye kusikia mwenye kuona. Ustadhi, umevaa kofia mzee Suleiman, kuna jirani yako mmoja alqadara imeshuka juu yake, nataka kumpa swali. Sheikh Suleiman, mkono wa kushoto. Ustadhi, umevaa kofia kijani, unaitwa nani? Nyuma yako. Rukhsa swali, rukhsa. Nataka kuuliza swali dogo sana, na hakuna dogo katika dini, lakini basi nakushawishi ili usimame. Swali, hakuna tabu inshallah. Bado nataka kuuliza swali dogo tu basi, tusameheane sana, limeruka. Unaitwa nani mzee? Allah yahfadhak. Kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Al-Miqdad ibn al-Aswad, ni katika masahaba wakubwa radhiallahu anhum. Lakini Al-Miqdad ibn al-Aswad alikuwa ni katika mstari wa mbele siku zote, rafiki yake Ali bin Abi Talib sana, alikuwa na rafiki sana. Yani ungeweza Allah akikuafikisha kuhudhuria mbele hapa kwenye darsa, ukipata nafasi ni khairi inshallah, na ukikaa nyuma pia la bas. Lakini as-sabiqun as-sabiqun tofauti na almutaakhirun wa nyuma. Lakini afadhali mtu ambaye anachelewa anakuwa hadhir kuliko watu watatu. Wa kwanza mwenye kujificha nyuma ya nguzo, wa pili mwenye kusinzia lakini anakaa tunamuona, rahisi kumsaidia. La tatu anakaa kwa mwili lakini akili yake nyumbani, kwa mke, sokoni, yeye yupo tu, lakini Allah tuongoze. Tunatamani watu wote wapate faida. Wakati al-adhan imefika au bado? Nu'minu bi annahu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakumshiki kusinzia wala kulala. Hizi sifa za nafsi, upungufu. Likamali hayatihi, kwa ajili ya ukamilifu wa uhai wake, wa qayyumiyatihi, na usimamizi wake. Wa nu'minu bi annahu la yadhlimu ahada, na tunaamini kwamba yeye subhana hamdhulumu yoyote. Likamali adlihi, kwa ajili ya ukamilifu wa uadilifu wake. Wa bi annahu laysa bighafilin, na tunaamini kwamba yeye subhanahu wa ta'ala si mwenye kughafilika an a'mali ibadihi, kutokana na matendo ya waja wake. Likamali raqabatihi, kutokana na ukamilifu wa uchunguzaji wake au uchunguzi wake na ufuatiliaji wake, wa ihatatihi, na uzungukaji wake. Wa nu'minu bi annahu la yu'jizuhu shay'un, na tunaamini kwamba yeye subhanahu wa ta'ala hakuna kinachomshinda, hashindwi na chochote, fi samawat, Katika mbingu zote, wala fil ardhi, wala katika ardhi. Likamali ilmihi, kwa nini hashindwi na chochote? Kutokana au kwa ajili ya ukamilifu wa elimu yake, wa qudratihi, na uwezo wake. Innama amruhu, hakika amri yake Allah jalla wa ala, idha arada shay'a, anapotaka kupitisha jambo lolote, kitu chochote, an yaqula lahu kun fayakun, ni kusema kuwa kadha, kinakuwa. Wa nu'minu bi annahu, na tunaamini ya kwamba yeye subhana la yalhaquhu ta'abun, haimfuati tabu wala haipatikani kwake tabu wala i'ya wala kuchoka au uchovu, likamali quwwatihi, kwa ajili ya ukamilifu wa nguvu zake. Walaqad khalaqna as-samawat, hakika tuliziumba mbingu, tuliumba mbingu zote, wal ardi wama bainahuma, na vilivyomo baina yake, fi sittati ayamin, katika siku sita. Wama massana, na haujatugusa, wama massana, haujatugusa, min lughubin, kutokana na ay min ta'bin, na hatujapata tabu, wala i'yain, wala uchovu au kuchoka. Tunaishia hapa leo, ikijayo inshallah tutaendelea. Kuna mtu anauliza anasema, je, Dajjali Allah ameshamuumba au bado? Mwenye swali yuko wapi? Mwenye swali wewe. Ad-Dajjali imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith Fatima bint Qais fi Sahih Muslim, ya kwamba wale masahaba 30 waliopanda katika meli wakapotea kwenye bahari, ni Waarabu walikuwa Kristo, wakapotea mwezi mzima, baadaye wakafika kwenye kisiwa ambacho hakijulikani upande gani, mashariki, magharibi. Wakaingia katika kile kisiwa wakakutana na Dajjal, nao walikuwa Kristo. Mtume waliporudi katika mji wa Madina wakamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam taarifa yake na maelezo yake na yale aliyosema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar akatangaza kwamba hao wamekutana na Dajjal. Na baadhi ulama wanasema wakati wake haujafika. Allahu a'lam. Mimi swala hilo sasa hivi jibu lake kamili haliko hadhir kwangu, sina jibu la uhakika juu yake la kielimu. Huyu anauliza kuhusiana na qadari ya Allah, anasema inaendelea milele mpaka siku ya mpaka wa siku ya hisabu, na kila mmoja hukumiwa kwa hukumu yake na baada ya kumuona. Mimi sijakuelewa. Mwenye swali. Mwenye swali. La yanalu alilma mustahin, hawezi kupata elimu mwenye aibu. Mwenye swali, kwani kwa nini naogopa? Anasema hapa kuna mtu anafahamishwa asome Qur'ani vizuri, lakini yeye anasema hakuna mtu anayeweza kusoma Qur'ani vizuri kama inavyotakiwa. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almahiru bilqur'ani, anaisoma Qur'an, alikuwa hudari katika kusoma Qur'an, ma'a alkirami, ma'a almalaikati, ma'a almalaikati, ma'a alkirami, ma'a as-safarati alkirami albarara, yani pamoja na malaika wajumbe watukufu, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja. Yule alikuwa hudari katika kusoma Qur'an. Walladhi yaqra'u alquran, yule anayesoma Qur'an, wayatata'u fihi, na anakwama kwama katika usomaji wake, wa huwa alayhi shaqun, Na Qur'ani kwake ni ngumu usomaji wake, lahu ajran, atapata ujira mara mbili. Kwa bila shaka kuna uwezekano wa kusoma Qur'ani vizuri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada an yaqra al-Qur'ana ghaddan kama unzil au ghaddan tariyan kama unzil, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyaqra ala ibni ummi abdin, anaitaka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, basi asome kwa ibn ummi abd, Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alisomesha wanafunzi fulani, alisomesha Ibn Abbas, alisomesha. Akaangalia wanafunzi wa Ibn Abbas wale ambao walisoma al-Qur'an na tafsiri al-Qur'an kwa Ibn Abbas ni wangapi, na wanafunzi wao ni wangapi, na wanafunzi wao wangapi. Sanad inaendelea, silsila inaendelea. Ulama mpaka leo mtu akimaliza anampa wanafunzi wake ijaza kwamba fulani alisoma al-Qur'an. Kwa hiyo kauli si sahihi kwamba hakuna anayeweza kusoma Qur'an kama ilivyoteremshwa. Mimi na swali, nakuuliza swali ustadh. Naam, ruhusa kusimama. Nini hukumu ya Muislam ambaye ni bubu, hawezi kusoma Qur'an, hawezi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuelewa kwake kuna taabu fulani? Je, tunamwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, usisali, sala si lazima juu yako sababu wewe ni ajiz, si mustati', au tunamwamrisha asali? Bubu hawezi kusoma, hawezi kusoma al-Fatiha, hawezi kusali. Kivipi? Kwa ishara. Wanasema anaisema ni mwenye ulimi, huyu hana ulimi. Ulimi maana yake lugha. Kwa hiyo unamsomesha al-Fatiha mpaka aiweze al-Fatiha, alafu akisali atasoma katika nafsi yake. Naam, taqullaha mastata'tum. Anajitahidi, wanamfundisha, na sasa hivi wanaandika, wanafundishwa matusi. La hawla quwwata illa billah. Shindwa kumfundisha tauhid wal ikhlas, wanakusanyika hapa Malapa, wanafundishana matusi, wanafundishana tabia mbaya, wanafundishana, wanafundishwa tauhid wal ilm wal adab, yusalli ala halihi. Ustadh Ahsan. Sheikh Juma, swali kwako. Wewe ni musafir, sawa? Simama. Na Khamisi yupo? Hayupo. Yupo Khamisi. Unatoka kusini unarudi Dar es Salaam, bado hujasali al-asr, hujasali al-dhuhr, la hujasali al-maghrib wal-isha. Baada salati al-asr uko njiani katika safari yako, safarini, ukasema mimi bora nisali maghrib na isha njiani kwa sababu mimi musafir, walmusafir ana rukhsa ya kukusanya na kufupisha, wazi. Lakini المغرب bado wakati wake haujafika. Tayib, mipaka ya Dar es Salaam wapi ili tuseme tayari imeshaingia Dar es Salaam? Mkuranga, Vikindu, Kongowe. Tuseme Vikindu mathalan ni mipaka ya Dar es Salaam.
Kabla yake, kabla haijafikia mipaka au mpaka wa Dar es Salaam kwa dakika 5, dakika 5 au dakika 10, wakati al-maghrib umeingia. Wazi? Umesali al-maghrib na ukasali isha, mwenzako akwambia la, wewe unaingia Dar es Salaam lazima usali maghrib katika wakati wake na isha katika wakati wake, kwa maana al-maghrib unalipa, wal-isha unasali raka 4 pamoja na jamaa katika wakati wake. Ipi afdal? Ipi bora? Sisi tunakutana na hali hii kama hizo, au sio? Ubaki kidogo, bora nisali hapa au nisali Dar es Salaam, inakuwa ni karibu, walwakti bado. Bora usali safari, ufupishe, ukusanya. Ad-dalil, angalau kwa maana, angalau nilisikia, lakini usimzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ad-dalil, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasa, hakika Allah anapenda rukhsa zake zitumike. Walqasr waljam' ni rukhsa, na yeye yuko katika safari. Farukhsa fi safar aula min alazima, walazima fi alhadar awjab min arrukhsa. Kwa hiyo kila ibada katika sehemu yake inachukua nafasi yake, kama yuhibbu an tu'ta azaimaha wa faraidaha. Ukitanguliza rukhsa ni aula, lakini akitaka kubaki mpaka kusali Dar es Salaam la basi, na khiari, anafika anatawadha bila shaka, akisali katika taabu, katika uchovu. Asante. Na mtu ana swali la mwisho tunafunga, fanya hizi karatasi, njoo hapa. Elekea. Kwa salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako
Naitwa Shamsi.
haujasikika bado.
Naitwa Shamsi Ibn Hassan.
Bin Shamsi bin Hassan.
Naam.
Unasoma katika da'wa au Ibn Kathir?
Ibn Kathir.
Ibn Kathir. Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Tayeb. Swali lako?
Na mimi nauliza kwamba inafaa kwa mwanamke kunyoa kipara?
Swali liacha sasa hivi. Nitakujibu inshallah, sasa hivi silijibu. Jazakallah khair. Wakati sala imefika. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.